Kuna mtu mmoja kenda tajiri, tena kabembelezwa we, kalinganiwa we, bwana we, nguvu zinaisha, uwezo unao, kwa nini hujafanya ibada ya hija? Basi kwa bughdha ya watu akaenda mwaka mmoja hija, akafanya manasiki zake. Ule ndo watu wanakodi hoteli, na mwenye pesa atafuta hoteli ya kifahari. Sasa bwana, siku ya kusimama Arafa, wameondoka Arafa, wanaambiwa leo ibada ya leo tukalale Muzdalifa. Akenda mazingira ya Muzdalifa, anaona watu wanajitupatupa chini, wengine wako juu ya vilima huko kwenye miinuko, kila mmoja akatafuta pahala mnasib kalala. Basi anauliza, bwana, hapa karibu hakuna hoteli ya gharama yote? Ambia, wewe vipi, hoteli hakuna hapa? Ibada yenyewe ya leo ni kulala hapa, uonyeshe udhalilifu wako mbele ya Mola wako hapo. Yeye kaona haifanani alivyo na utajiri wake na matanuzi anayofanya, haambiwe alale hapo chini. Kaambia bwana, ndo hivyo, ndo ibada yenyewe hiyo. Yaani huko ulikotoka madhumuni hapa leo ndo uje upitishe usiku hapa. Sasa kama utaamua usimame wima, sawa, piga adhkari zako, lakini usingizi ukikushika unadondoka hapo chini. Basi kaondoka pale mnyonge. Mwisho rafiki zake wanamuuliza, bwana, katika hii ibada yote tutakuja kufanya huku, wewe umejifunza nini? Anasema, bwana, nilichojifunza mimi, hata kama nitamuasi Mola wangu, nifanye ninavyoweza, anao waja wake watiifu wanamwabudia bila ya kinyongo. Na jengine ni kwamba vyovyote mimi nitakavyokuwa ninajiona, basi kuna watu Allah akawapa neema zake na wala mimi sijawafikia hata kidogo, lakini wanamshukuru. Haya mambo nimejifunza, kwa sababu matajiri ni watu ambao dunia iko mkononi kwao, wanatembea kila wanapotaka. Sasa unaweza ukatoka zako hapa Tanzania, wewe ni mtu wa kurukaruka, mara Bangkok, mara Hong Kong, mara unaenda New Delhi, mara unaenda wapi. Ukifika kule unawakuta watu weye huoni ndani kwa utajiri wao, ni Waislamu wanyenyekevu, wacha Mungu, wako pale wananyenyekea. Wewe mwenyewe unaenda kingi. Sasa, na huyu naye kaja yuko hivi, basi kapata mafunzo naye, kibri kimemshuka baada ya kumaliza yale mambo. Kwa hiyo anaambiwa mkiondoka Arafa mnakwenda kwenye eneo lingine hili linaloitwa Muzdalifa. Hapo cha kufanywa hapo ni dhikri tu, umtaje sana Allah, adhkari mbalimbali. Fadhkurullaha inda almash'ari alharam, mkitoka Arafa mtajeni sana Allah hapo kwenye eneo linaloitwa Mash'ari alharam. Sasa hivi kuna msikiti umejengwa, huo msikiti ndio unaitwa Masjidu Mash'ari alharam. Lakini msikiti huo hawaingii mahujaji wote, wachache tu ndo wanasali msikitini, wengine wanasali nje, wengi sana. Zamani labda watu mahujaji walikuwa kidogo, lakini sasa hivi watu wanakwenda kwa mamilioni, milioni 5, milioni 6, hawawezi kuingia wote huo msikiti. Lakini hilo eneo ni kama jangwa pana sana, open space, hapo watu wote wanaingia watakao kwenda kuhiji. Kwa hiyo hapo wanatakiwa wamtaje sana Allah, yani idha dafa'tum min arafatin ba'da alwuqufi biha, munapoondoka kwenye eneo la Arafa baada ya kile kisimamo cha mahala hapo, fadhkurullaha bidduai watadarrui watakbiri watahlili inda almash'ari alharam. Mkitoka Arafa nendeni mkamtaje Allah sana, mumuombe sana, munyenyekee sana kwake, mulete takbira, tahlili na adhkari nyingine mbalimbali kwenye hilo eneo linaloitwa Mash'ari al-Haram bil Muzdalifa, ambalo linapatikana kwenye hilo jangwa au uwanja wa Muzdalifa. Wadhkuruhu, mnapaswa mumtaje sana Allah, kama hadakum, kama alivyokuongozeni kwa kule kukuleteeni mwongozo, mkajua haki na batili, jema na baya, kufaulu na kufeli.
Mnapaswa mumkumbuke sana, mumtaje sana. Fadhkuruhu kama hadakum, mtajeni sana Allah kama alivyokuongozeni. Wa in kuntum min qablihi lamina dhallin, hali ya kuwa kabla ya kukuongozeni Allah nyinyi mlikuwa ni wapotovu tu, msingejua nini cha kufanya, mkaenda mahala pema. Lakini kwa fadhila ya Allah amekuleteeni neema yake hii, mkapata hidaya. Kwa hiyo mumshukuru, mumtaje sana, mutaje majina yake mazuri, mumuombe haja zenu za kheri, kwa sababu kakufanyieni ihsani. Udhkuruhu dhikran hasana, mtajeni Allah kwa wema, mumtaje kwa uzuri, dhikri nzuri. Kama hadakum hidayatan hasana, kama alivyokuongozeni kwenye mwongozo mzuri. Washkuruhu, alafu mumshukuru Allah Mola wenu, ala ni'matil hidayati, kwa hii neema ya uongofu waliokuleteeni, wal iman, na imani ya kumwamini Allah na yale yanayotakiwa muyaamini. Kakuongozeni kwenye imani, basi mnapaswa mushukuru kwa hilo. Faqad kuntum qabla hidayatihi, kwa sababu nyinyi mlikuwa kabla ya kuongozwa naye, kabla ya uongozi wake, au kabla ya kukuleteeni muongozo wake. Faqad kuntum qabla hidayatihi lakum, nyinyi mlikuwa kabla ya kukuleteeni muongozo wake, fi adadi dhalin, mlikuwa mko kwenye orodha ya watu wapotovu. Nyote mlikuwa wapotovu, mnaenda motoni. Lakini kwa sababu kakuleteeni kitu cha kheri, mkakikubali, mkakishika, basi mumshukuru Allah. Mlikuwa muende pabaya, kaja kukuokoeni, sasa mnaenda pazuri. Ikiwa mtataka, mtashika hicho cha kukupelekeni pazuri.